Ni kitengo cha huduma za ajira nchini TAESA kinachoratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kimeweka utaratibu mzuri wa kusafirisha Watanzania kwenda nje ya nchi kufanya kazi, ambapo hii leo vijana wengine 50 kati ya 408 wameondoka kuelekea Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya kazi.
Wengine wameajiriwa kama general farm worker, wengine wameajiriwa kama machine operators, wengine processors, ziko za aina mbalimbali, wengine ni technicians kwenye maabara. Kwa hiyo zimebeba kada zote, wengine ujuzi wa chini, kuna wenye ujuzi wa kati mpaka ujuzi wa juu.
Akizungumza na vijana hao wakati akiwaaga, mkurugenzi wa huduma za ajira nchini TAESA mwenye dhamana kubwa ya kuratibu shughuli hii, Joseph Nganga, amesema serikali imeweka utaratibu huu ili kuwasaidia Watanzania wengi kupata kazi, kadhalika na kupunguza tatizo la ajira nchini.
Na sisi tunafurahi kwamba tunawaunganisha vijana na kazi nje ya nchi na tusaidia kupunguza ukosefu wa ajira, lakini pia wanapoenda kufanya kazi wanaleta vipato ambavyo vinawasaidia wao wenyewe na familia zao, lakini pia vipato hivi vinalisaidia taifa letu na linakuza, ni mambo yanayokuza uchumi.
Kisha akawasihi vijana hawa kulinda heshima na kuzingatia maadili ya kazi.
Kwa hiyo kile ambacho Almarai wanakitarajia kwa Watanzania wakione, maadili yale mema, maadili ya uchapakazi, Kwa hiyo wayaone maadili ya uaminifu, mambo sifa zote nzuri ambazo Watanzania tuko nazo wazione.
Huku mwenyekiti wa kampuni ya Bravo Job Center Abbas Mtemvu akiwahamasisha vijana wengi kujitokeza kuomba fursa hizi.
Tutakuwa na interview kubwa sana ya vijana 1800 wakiwemo madereva, wakiwemo salesmen na wakiwemo labor. Kwa hiyo uzuri wa hawa vijana wanaokwenda kule, wanakwenda wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wajitokeze, waje Bravo, wajiandikishe, waende TAESA wakajiandikishe, nafasi zipo.
Naomba Mama Samia aendelee kupambania hizi nafasi zipatikane, vijana wengi wazidi kutoka kwenda kufanya kazi, waweze kufanikisha malengo yao.
Kwenda huko waende kuwakilisha wenzao. Kama sisi tunavyokwenda, tunabidi tuwakilishe wenzetu wa huku tunawaacha. Juhudi zetu tunazokwenda kufanya kule ndo zitawasaidia wenzetu wa huku. Tukiwa binafsi, sio wachapa kazi, tutawaharibia wenzetu. Ninachowahusia sana Tanzania na nje ya Tanzania, kauli mbiu ile ile ya mama, kazi iendelee.
Mpaka sasa vijana wapatao zaidi ya 200 wameshasafirishwa nje ya nchi kati ya vijana 408 ambao wamefanikiwa kupata kazi nje ya nchi kupitia kampuni ya Bravo Job Center chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha huduma za ajira TAESA. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ally.